Twende tukapate kujifunza kile ambacho Mungu alichonielekeza.
Unaweza tu wala uende.
Nilikuwa nipo kanisani, nipo katika kusoma neno la Mungu. Nilipokuwa katika hali ya kusoma neno la Mungu, nakumbuka niliwashuhudia kwamba ninasikia sauti ya Mungu. Mungu anaposema nami ninasikia, ninaisikia sauti kabisa inavyosema. So nikiwa nasoma neno,
Kama una.
nikapata kuweza kuelekezwa na kuambiwa juu ya kitu kinachomhusu mtu mahali hapa. Nilichoelekezwa ni kitu ambacho binafsi nikasema, Mungu, sema na watoto wako afikia hatua akafanya badiliko. So I was in church, I was reading my Bible. While I was reading my Bible, God started speaking to me. So what God was speaking to me, He was talking to me about somebody here. Somebody here. And all I wanted to say is that it is not something that I'm making this up. Si kitu ambacho nakitengeneza. Sasa nimesikia kitu gani? Hilo ndio swali. Mtumishi unatuambia ulikuwa unasikia, ulisikia nini? Nikasikia ninaelekezwa kuna mwanamke ambaye ndugu yako wa tumbo moja alikufanyia kitu cha unyama sana, na kwa kuwa kile alichokifanyia kwako kilikuwa katika hali ya kukuumiza, hata leo haujaweza kumsamehe. There is a relative of yours came from your womb, not your womb, your mother's womb. He probably is your brother or your little brother. What he did to you, God told me that he raped you. Mungu alichoniambia ni kwamba huyo ndugu yako uliotoka naye tumbo moja alidiriki kukubaka. Kwa kuwa alifanya kile kitendo, hutaki kusikia chochote kumhusu, hutaki kusikia lolote linalomhusu huyo ndugu yako. Because your brother, your little brother, I don't know who he is, because he raped you, you want to hear nothing. You don't want to hear nothing. You don't want to hear nothing about that specific person. Kwa sababu alikubaka yule ndugu yako, hutaki kusikia chochote kumhusu. Nilipokuwa naelekezwa hichi kitu, nilikuwa ninaambiwa kama vile naelekezwa mimi. Nikaelekezwa kwamba una juhudi nyingi ya kusali, una juhudi nyingi ya kunitafuta, lakini kwa kutokusamehe hutaweza kuona ufalme wa mbinguni. God was speaking as if he was speaking to me, telling me, because of unforgiveness, I shall not see the kingdom of heaven. Nikaambiwa mama yangu, nikaambiwa dada yangu, sijui maana nilipokuwa ninaelekezwa, mimi niliweza kuelekezwa katika mfumo wa kwamba kuna mwanamke hapa, ya kwamba ndugu yako kutoka tumbo moja, ndugu yako kutoka tumbo moja aliweza kudiriki kufika hatua akakubaka, na leo hii hutaki chochote kumhusu huyo ndugu yako, hutaki lolote kumhusu huyo ndugu yako. When God was speaking to me, He didn't give me, it's a young girl, it's a big mother. He didn't tell me about that. He just explained to me, it's a woman, your relative, your sibling, your brother raped you. And after raping you, you've never, ever forgiven him. You don't want to hear anything about that person. Mungu akaniambia, kwa kutokusamehe hutaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. With unforgiveness, you shall not see or enter the kingdom of heaven.
Ndugu yangu, hili jambo tunaweza tukalichukulia kwa wepesi, na nikaambiwa kabisa, una juhudi kumtafuta Mungu, una juhudi kusali, kuomba, lakini kwa kutokusamehe utaweza kuingia mbinguni. Sijui ninazungumza na dada gani, binti gani ambao hili tukio lilikukumba likakupata, lakini Mungu aliye mbinguni ameona jitihada yako hata kunielekeza hili jambo nije nisimame mahala hapa kuhubiri. Najua kuna wengine mtapona pia kwa kupitia ujumbe wa huyu binti ambaye ama huyu mama ambaye Mungu amemlenga. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6, tukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6, tukisoma ule mstari wa 14 hata mstari wa 15, tunapata ufahamu wa neno hili linalosema, if we read within the Bible, the book of Matthew chapter 6, starting from verse 14 to verse 15, the Bible says, Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Narudia tena, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. My beloved brothers and sisters, Biblia inasema usipomsamehe, usiposamehe, wala Mungu hatakusamehe wewe pia. The Bible says, if you do not forgive, your God shall not forgive you also. Nataka nikwambie ya kwamba yule Mungu ambaye amenisimamisha mahali hapa anakupenda, ndio maana ameona jambo la heri kuja kukuelekeza. Kwa kutokusamehe kwako hutaweza kuona ufalme wa Mungu ambao unatumainia muda utakapofika utauona. God has sent me here to tell you, because of unforgiveness, you shall not see the kingdom of heaven that you are preparing to go and see. Mama yangu, dada yangu, yule ni ndugu yako, na kweli alichokifanya hakikuwa sahihi, lakini Mungu leo katika Yesu Kristo anakuambia samehe. My mother, my sister, what your relative has done to you, it is true, it's not right. But God today is using this voice to tell you that you need to forgive. Unahitaji kusamehe. Achilia. Ni sawa. Kweli kabisa alichokifanya ni ujinga. Ni sawa. Alichokifanya kabisa hakina utukufu. Lakini Mungu anakuambia usiposamehe hutakuja kusamehewa. Maana yake ni kwamba mara zote ulipokuwa ukiomba msamaha, mara zote ulipokuwa ukimwambia Mungu naomba unisamehe, kwa sababu hukumsamehe ndugu yako, haukuweza kusamehewa kile ulichoweza kuomba msamaha. The meaning is that all the time that you have been praying, and asking God to forgive you because you haven't forgiven your beloved brother. You were never forgiven. But today, lakini leo Mungu anakuita katika Yesu Kristo, anakwambia samehe, achilia. Today your Lord your God is telling you to forgive. Kuna wengine mpo mahala hapa pia. Ukweli ujumbe niliopatiwa mahala hapa kuja kusimama unahusiana juu ya mama mmoja, si ni dada, sijui. Nilichoelekezwa ni kwamba huyu mama ama huyu dada aliweza kubakwa na ndugu yake wa tumbo moja, na kwa sababu alimbaka hajamsamehe mpaka leo, yaani hataki kusikia chochote kinachomhusu ndugu yake. Lakini Mungu akaniambia nije niseme waziwazi mahala hapa ya kwamba kwa sababu ya kutokusamehe ufalme wa mbinguni hataweza kuuona. Wengine mpo mahala hapa, mpo mahala hapa pia ndugu zangu, kuna vitu ambavyo marafiki zenu waliwafanyia, alaba ndugu zenu waliwafanyia, hamkuwasamehe kwa sababu ya kile alichokutendea. Huenda ulikubaliana naye ukapata kufanya biashara naye, ukaweka hela pamoja na huyo ndugu yako kufanya biashara, mkakubaliana kufungua kampuni, mkakubaliana mkaweka fedha, na yule ndugu yako akakudhulumu zile fedha. Some of you are here. You have agreed with your fellow friend. You agreed to do business together, to open a company together. But the friend or a relative that you agree with each other to work together, he ran away with that money. He decided to run away with the company. Ndugu yangu, nisikie nikwambie, ni kweli alichokifanya kilikuwa ni kibaya. Mlipokubaliana mfanye biashara, mlipokubaliana kufanya ile kazi, alipoamua kukimbia na zile nyaraka, alipoamua kukimbia na ile mazao, alipoamua kukimbia na zile pesa, ni kweli alikuumiza, ni kweli aliumiza, lakini Mungu anakuambia samehe ili ukapate kusamehewa. It is true. You have agreed with each other, and your beloved friend or your relative run away with the money. What he did was not good, but God is calling you to forgive. God is calling you to forgive. If you do not forgive, you shall also not be forgiven of the sins that you have committed. Ni jambo ambalo ni la kawaida sana leo hii. Watu wanafunga ndoa na wanaachana. Baada ya kuachana, nakuta mwanaume anaenda kuoa mke mwingine, nakuta mwanamke anaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Usikuta ni kweli baba yangu, kaka yangu, mjomba wangu, usikuta ni kweli mwanaume yule mwanamke alikusaliti na ulijua kabisa. Usikuta ni kweli yule mwanamke alikusaliti na ulishuhudia, ukachukua hatua, ukamweka yule mwanamke pembeni, ukaamua kuoa mke wa pili. Hivi ndugu yangu, uelewi? Haujui ya kwamba Wale wote walioacha wake zao wakaoa wake wengine, na yule mke wa kwanza bado yuko hai, hivi haujui ya kwamba mbele za Mungu yule mke wa pili atakuzuia kuingia mbinguni? Probably it's true. You were married to a woman. When you got married to that woman, she cheated on you. And yes, you came to realize that she cheated on you. And you put that woman aside. Today you have a second wife. Don't you know? The Bible says, if you marry another woman and your first wife is still alive, the Bible says that if you die while your first wife is still alive, she's going to condemn you to make you miss heaven. Wale wote waliooa wake wa pili, yaani kama baba yangu, kaka yangu, mjomba wangu, ulishawahi kuoa na yule mwanamke akakusaliti, ukamweka chini, kwa hasira, ukamwacha. Ndugu yangu, nakwambia yule mke wa pili uliomuoa ndiye atakayekuwa kikwazo cha kukuzuia kuingia mbinguni. Hivyo hivyo kwa wanawake pia. Ikiwa dada yangu, ikiwa mama yangu, ulishawahi kuolewa, ulishawahi kuwa mke wa mtu, lakini ikafika hatua ukaona yule baba kwa sababu ana wanawake wengine, ukaona kwa sababu yule baba anapiga, ukaona kwa sababu yule baba alilala na mfanyakazi, ukaona kwa sababu yule baba hakuheshimu, lakini uliolewa naye, ulipomwacha na ukaolewa na huyo mume wako wa pili, huyo mume wako wa pili ndiye atakayekuwa sababu ya kukuzuia kuingia mbinguni. If you are a woman and you were married and you came to realize your husband was cheating on you and you decided to leave your husband and now you are married to another man, the second man that you are married to is going to be the same very person who is going to stop you from entering heaven. Ngoja nikusomee maandiko. Usikute baba yangu, kaka yangu, muda huu unasikia ujumbe huu, unasema huyu kijana anaongea nini huyu? Nataka nikusomee maandiko. I want to read you the Bible. Probably you're thinking right now, what is this servant of God speaking? You're going to be judged by the Bible. What is written inside of the Bible is what is going to judge you. Kile kilichoandikwa kwenye Biblia, hicho ndicho kitaenda kukuhukumu. Tutaenda kusoma kwenye kile kitabu kinachoitwa, tutaenda kusoma kitabu kinachoitwa Waamuzi. We are going to read the Bible, the book of Judges. Tutasoma Waamuzi sura ile ya 19. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hata ule mstari wa 4. We are going to read the book of Judges, chapter 19, verse 1 to verse 4. And the Bible says, Biblia inasema, ikawa katika siku hizo, hapo kulipokuwa hapana mfalme katika Israeli, alikuwapo Mlawi mmoja aliyekuwa akikaa Hali ya ugeni upande wa mbele wa nchi ya vilima vilima ya Efraimu, aliyejitwalia suria katika Bethlehem Yuda. Nikuelekeze kwa uchache. Huyu ndugu alimchukua binti bikira akaoa. Mstari wa pili, kisha huyo suria wake akaandama ukahaba kinyume chake, kumwacha kwenda nyumbani kwa baba yake huko Bethlehem Yuda. Akakaa huko muda wa miezi 4. Mstari wa tatu, kisha mumewe akainuka akamfuata aseme naye kwa upendo, ili apate kumrudisha tena. Naye alikuwa na mtumishi wake pamoja naye na punda wawili. Huyo mwanamke akamkaribisha katika nyumba ya baba yake, naye baba yake alipomuona akafurahi kuonana naye. Mstari wa 4, kisha mkwewe babaye huyo mwanamke akamzuia, akakaa naye siku 3. Basi wakala, kunywa na kulala huko. Ndugu zangu, nilichowasomea ni hichi. Kulikuwa na mwanaume. Huyu mwanaume alimtwaa binti. Binti huyo alikuwa ni bikira, akaoa. Alipooa binti yule akaandama, Biblia inasema kwa mambo ya kikahaba. Maana yake yule binti akaenda kulala na wanaume wengine. Biblia inasema yule ndugu akaamua kumwondoa katika nyumba yake, akamrudisha kwa baba yake. Biblia inasema baada ya miezi 4 yule mwanaume akarudi kwenda kumfuata yule mwanamke wake. Ndugu yangu, ninakwambia utaenda kuhukumiwa kwa maandiko yaliyoandikwa. Utasimama mbele za Mungu na Mungu atakwambia, je, haukusoma? Je, haukusoma katika neno langu? Mtu alioa mke wake, mke wake akaandama na mambo ya kikahaba, akamrudisha kwa baba yake, na baadaye akapata kumrudia na kumrejesha yule mke wake. Ukisoma kitabu cha Mathayo, if you read within the book of Matthew chapter 19, sura ile ya 19, Yesu Kristo anasema mtu yoyote amwachaye mke wake akaoa mwingine anafanyika kuwa ni mzinzi. Ukisoma kitabu hicho cha Mathayo 19, Yesu Kristo anasema yoyote atakayeoa mwanamke aliyekwisha kuolewa anazini. Yaani wakati leo upo pamoja na yule mama, uko pamoja na yule baba, unajisemea kuwa ni mume wako, unajisemea kuwa ni mke wako, ingali bado mume wako wa kwanza yuko hai, ingali bado mume wako wa kwanza yuko hai, Biblia inasema unazini. Ni kweli huenda alikukosea, lakini Yesu Kristo anakuambia usamehe. Yesu Kristo Anakwambia ukapate kusamehe. Kama upo na mke wa pili, jambo la hekima kwako ni kumwachilia huyo mwanamke ukamrudia yule mke wako wa kwanza. Kama umeolewa, upo na mume wa pili, jambo la hekima ni kumwacha huyo mwanaume la kutafuta namna ya kumrudia yule mume wako wa kwanza. Kwa wengine hili jambo mnaweza mkaliona kuwa ni gumu. Ngoja niwape ushuhuda. Kuna baba mmoja sio muda mrefu hivi sasa, inaweza ikawa kama miezi miwili iliyopita, baba mtu mzima, kwangu mimi ninapaswa kumwambia shikamoo. Akapata kunifuata na kuniambia, mtumishi, nilisikia mafundisho yako uliposema kuhusu kuoa mke wa pili. Akasema, mtumishi, ni kweli, mimi nilimwacha mke wangu wa kwanza, nimeoa mke wa pili, nimeweza kupata watoto watatu pamoja naye, lakini mtumishi, kile ulichokihubiri kimeingia ndani yangu, natamani kuingia mbinguni. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nakuhakikishia mimi naenda kumwacha yule mke wangu wa pili, nina nyumba, nina biashara, nitaacha vyote, nyumba naacha, biashara naacha, naandika kabisa na usia, ninaacha. Ndugu yangu, ninawaambia, siku ile alipokwenda kufanya lile jambo, alinipigia simu akaniambia, mtumishi, nimeita familia yangu upande wangu, na hapa nimeita familia upande wa mwanamke niliyeoa wa pili. Hapa ninapoongea wote wako hapa, nataka niwaambie ukweli. Ndugu yangu, yule baba alisema na akaambia, ninaacha nyumba, ninaacha biashara, ninampatia huyu mwanamke aliyenizalia watoto hawa watatu. Mimi nilikosea kwa maandiko kwa kumuoa huyu mwanamke, lakini leo nataka nitengeneze na Mungu wangu. Yule mama alilia, familia upande wa mwanamke ililia, familia upande wa mwanaume ililia. Ndugu akawa anamwambia, huo ni Ukristo gani uliokuwa nao? Ukristo gani wa kumwacha mke wako aliyekuzalia watoto watatu? Akafungua andiko kwenye kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 19, akasema, ndugu yangu, Biblia inasema Yesu Kristo alisema, yeyote amwachaye mke wake akaoa mwanaume mwingine, akaoa mwanamke mwingine anazini, na yule anayemwacha mkewe, anayeoa mwanamke aliyeachwa, wote wapo katika uharibifu, katika dhambi. Yule baba alisimama akachukua peni na karatasi, mwanasheria aliitwa, akaandika mbele yao, nyumba yangu, biashara yangu iko sehemu fulani, eneo fulani, ninakabidhi kwa hawa watoto wangu. Alisema kwa watoto wake, alitoa kwa watoto wake. Ndugu yangu, utaenda kusema nini mbele za Mungu wako leo na mke wa pili? Kwa sababu yule mwanamke alikusaliti, kwa sababu yule mwanamke Aliweza kukuasi akaenda kulala na mwanaume mwingine, umemweka pembeni. Ndugu yangu, nakwambia kama Mungu aliye mbinguni aliweza kukusamehe mara kwa mara, hivi mara ngapi unaomba msamaha mbele za Mungu? Vuta hii picha. Ni mara ngapi unamkosea Mungu wako? Mara ngapi unapiga magoti unamwambia Mungu naomba nisamehe? Ni mara ngapi unalia unamwambia Mungu niko mbele yako nisamehe? Ni mara ngapi unadiriki kulia, unatoka na machozi? Saa nyingine inafika hatua unakaa chumbani kwako, unapiga magoti kitandani kwako, unaenda kanisani, unalia, Mungu nisamehe, nilidhulumu, niliiba, nimetukana, nimezini, nimefanya hiki na kile. Mke wako amekusaliti, umefanya moyo wako kuwa mgumu. Mke wako alikusaliti, umeamua kufanya moyo wako kuwa mgumu. Umesema hapana, siwezi kusamehe mwanamke namna hii. Ndugu yangu, sikia, usikute mwanamke wako yule mke wako wa kwanza haikuwa kwa uelewa wake. Usikute shetani alimsukuma akafanya vile. Kama wewe shetani anavyokusukuma, unaiba hela za watu, unatukana watu, vile vile kama wewe shetani anavyokusukuma unatazama picha za ngono, vile vile kama shetani anavyokusukuma unavuta sigara, vile vile kama shetani anavyokusukuma unakunywa pombe, vile vile kama shetani anavyokusukuma unafanya masturbation. Ndugu yangu, Mungu anaweza kawa anakueleza.
Baba, tumeguswa, tupo hapo, tumeguswa na mahubiri, sadaka yetu.
Amina baba, Mungu akubariki.
Barikiwe.
Amina baba, amina baba.
Mungu akubariki.
Usikute ndugu yangu, yule mwanamke alivyoanza, alianza kama wewe ulivyoagiza hiyo embasi. Usikute alianza kama wewe ulivyoanza kuagiza chupa ya bia. Ulishinikizwa na marafiki zako. Bwana, ndugu yangu, leo ni Ijumaa bwana. Ndugu yangu, leo ni Jumamosi, leo weekend, twende tukarelax ndugu yangu. Wewe kila siku unajikuta tu ni good boy, kila siku wewe unajiona kwamba ni mtoto mwema. Ukapewa chupa yako ya kwanza ya bia, ukapewa sigara yako ya kwanza na rafiki yako, ukashirikishwa mbinu za kufilisi watu, ukaiba kwa mara yako ya kwanza ofisini. Ndugu yangu, ulishawishiwa, shetani alikunong'oneza ukakubali. Vivyo hivyo mke wako, usikute marafiki zake walimwambia kama wewe ulivyoambiwa na rafiki yako, e bwana, hebu twende baa fulani hivi, twende tukakae pale tustarehe bwana. Vivyo hivyo mwanamke wako alishawishiwa hivyo. Leo naona ndugu yangu kuvuta sigara ni sawa, simsemi mtu. Leo naona kuwadhulumu watu ni sawa. Leo naona kufanya dhambi kuwa ni kitu cha kawaida. Lakini Mungu anakuambia leo, samehe ndugu yangu, samehe ndugu yangu, samehe ndugu yangu. Ndugu yangu, sisi wote ni binadamu, tuko hapa tunakosea. Hivi ndugu yangu, ingekuwaje kama huyu Mungu wetu angefika hatua kusema inatosha, John, John inatosha, Asha inatosha, akasema Rosie, Rosie inatosha, umeniomba msamaha vya kutosha, kuanzia leo sipokei msamaha wako Kelvin, sipokei msamaha wako Juma, sipokei msamaha wako Rosie, yani sitaki kusikia. Hivi ingekuwaje kama Mungu angefika hatua kusema kuanzia leo sitaki kusikia ukiniomba msamaha, maana sikutaki.
Listen to me very carefully, my friend. Mimi sipo mahali hapa lengo kutafuta kuonekana. Ndugu zangu, kuna sehemu zinaitwa Mlimani City, kule ningeenda kule Mlimani City nakutana na wazungu kabisa. Kuna samaki kule, wapi sasa Masaki kule, kule kuna mazingira fulani nikikaa, yani mambo yanabadilika. Mungu aliyeniita nisimame mahala hapa anasema, mama yangu, ni kweli, ni kweli yule baba alilala na mfanyakazi wa ndani, ni kweli alimpa mimba, ni kweli alimpa mimba yule dada. Lakini dada yangu sikia, mama yangu sikia, mume wako usikute alishawishiwa na shetani akashindwa kujishikilia, ndio maana akaanguka kwenye ile dhambi. Kitendo cha wewe kutokusamehe, kitendo cha wewe kukasirika, umekwazika, ndo hutaki, umesusa. Mungu wako leo hii katika Yesu Kristo anakuambia, binti yangu samehe. Anakuambia binti yangu samehe. Kuna wengine mpo mahali hapa, ndugu zangu, mimi nawaambia ndugu zangu, mimi ni binadamu kama ninyi. Kuna muda utafika, Mungu ameniweka hapa kwa muda tu. Kuna muda utafika nitaondoka, hamtanisikia tena, hamtaniona tena, yani nitaondoka, yani moja kwa moja pia sitaonekana hapa. Kuna sehemu nyingine Mungu atanihamisha niende nikaongee na watu huko. Kusimama hapa kuwahubiria hivi vitu, ndugu zangu, sifanyi kwa umaarufu, kutaka kujulikana, kutaka kuweza kudhihirika, nionekana kwamba mimi ni bora. Hapana. Usikute unadharau, unasema we kijana mdogo, yani wewe ni sawa na mtoto wangu kabisa, unaniambiaje habari za ndoa? Nataka nikwambie, samehe baba, samehe mke wako, mama samehe. Ndugu zangu ambao mliweza kufanyiwa matendo ya kikatili, dada mmoja akanitafuta akaniambia, yani mtumishi, nilikuwa ninasafiri na shemeji yangu, nilikuwa nasafiri, nipo kwenye gari na shemeji yangu, tunaenda mkoani. Tulipokuwa tunaelekea mkoani, shemeji yangu akakodi chumba, vyumba. Mimi nilikuwa nalala kwenye chumba changu, shemeji yangu akakodi chumba chake. Ilipofika wakati wa usiku, nikashangaa mlango unagongwa, nafungua, shemeji yangu kaingia ndani. Sikukutaka mimi, lakini shemeji yangu akanilazimisha. Yule dada akawa ananiambia, yani tumishi, ninamchukia, ninamchukia. Kuna wengine mpo hapo, usikute bosi wako ndicho alichokufanyia. Kuna wengine mpo hapa, usikute ni ndugu yako aliyekufanyia, umemshika ndani ya moyo. Leo hii Mungu anakuambia samehe, samehe, achilia, achilia. Nimekusomea andiko, nirudie tena. Nimekusomea andiko kitabu kile cha Mathayo, the book of Matthew chapter 6. Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 14 mpaka wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi, hatawasamehe makosa yenu. Ndugu yangu, yule ndugu uliyemtumia hela akutumie mzigo. Kuna ndugu ulimuomba, wana ndugu yangu, hebu nifunganishie mzigo, ukatuma hela zako China, ukatuma hela zako Kariakoo, ukatuma hela zako Mbeya, ukatuma hela zako Mwanza, mtaji wako uliokuwa unategemea ukatuma, lakini yule ndugu uliyemtumia ile hela akaweza kukudhulumu. Ndugu yangu nisikilize, samehe.
Samehe, achilia. Yaani yule ndugu yangu, yule mtu uliyemweka ndani ya moyo, utakaposimama mbele za Mungu, Mungu atakwambia neno langu linasema ya kwamba usipowasamehe wengine hutasamehewa. Yule rafiki uliyemwamini ukampa siri zako, yule rafiki uliyemwamini ukampatia siri za maisha yako, vitu ambavyo ulitegemea atatunza, ataviweka, ukaja ukastuka, akavianika wazi, akaambia, akatamka, akaviweka wazi. Ndugu yangu, Mungu anakuambia samehe. Leo hii Mungu anaitumia hii sauti kuzungumza na wewe baba yangu, kuzungumza na wewe mama yangu. God is using this voice to speak to you, my mother, to speak to you, my father. Forgive so that you may be forgiven. Samehe ili uweze kusamehewa. Na nakwambia Yesu Kristo ndiye aliyesimama katika nafasi ya kunifanya mimi pamoja na wewe tukaweza kupokea msamaha wa dhambi. Ujumbe ulionifanya nikasimama hapa, Bwana aliniambia kuna dada, sijui kuna mwanamke, alichoniambia ni mwanamke mahali hapa, na imani kwa sehemu unasikia. Akaniambia ndugu yako wa tumbo moja aliweza kukubaka, na kwa sababu alikubaka hutaki kusikia chochote kumhusu. Leo Mungu anakuambia ya kwamba samehe. Mungu ameona juhudi yako ya kumtafuta. Mungu ameona jitihada uliyokuwa nayo katika kutaka kumpendeza, lakini kwa kuto kusamehe, Mungu amenituma mahala hapa nisimame kukuambia unahitaji kusamehe ili ukapate kusimama imara. Nimehubiri mengi, ningependa nikapate kukuacha sasa, lakini huenda ujumbe niliohubiri unakuhusu kwa sehemu. Huenda kile nilichokihubiri mahala hapa kwa sehemu kinagusa maisha yako. Ndugu yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu kufanya marekebisho. Nataka kwenda kuweza kukuongoza katika maombi ya toba. Itakuongoza katika maombi ya kumwomba Mungu akusamehe kwa kutokusamehe yule aliyekukosea, kwa kutokusamehe yule aliyekufanyia jeuri, yule aliyekufanyia jambo lile linalokufanya hata leo hutaki kusikia habari zake. Kama ujumbe huu unakuhusu, utayarudia maneno haya ukafanye toba kwa pamoja. Sio lazima paze sauti yako kubwa hata jirani yako akakusikia, lakini unaweza ukafanya kimoyomoyo, ukamwambia Mungu wangu kimoyomoyo, na Mungu aliye mbinguni atasikia, atakusamehe. Rudia maneno haya, sema: E Mungu wangu, nimesikia leo, ninahitaji kusamehe. Ninaomba unisamehe kwa kuto kumsamehe yule aliyenikosea. Leo nimesikia na nimegundua nilikuwa ninakosea. E Mungu wangu, leo hii nataka kuanza upya. Futa hii dhambi ya kutokusamehe kwangu. Futa hii dhambi ya kutokuachilia kwangu. E Mungu, Nasema asante kwa maana leo nimejua kwamba unanipenda. Umeniletea neno la kunitengeneza. Ninaomba unisaidie nikae katika neno lako, nifuate mapenzi yako. Siku ile itakapofika nisije nikashindwa kuingia mahali pale paitwapo mbinguni. Na ninaomba hayo yote ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, ninakupongeza, hongera sana kwa ajili ya kufanya hayo maamuzi. Sasa ninakupa maelekezo ya kile cha kufanya. Kama una namba ya yule uliyemkosea, aliyekukosea, una namba ya yule mtu aliyekukosea, chukua simu yako, andika message. Usisubirie kesho, usisubirie kesho kutwa. Leo saa hii, chukua simu yako, ingia kwenye message. Kama namba yake unayo, mwandikie message saa hii. Andika message, andika ujumbe: ulinikosea, lakini leo ninaachilia msamaha. Mwandikie tu ujumbe, ndugu yangu, ulinikosea. Unaweza ukaambatanisha, ulinisaliti, uliiba hela yangu, ulifanya hiki, ulifanya kile, nilikushika ndani ya moyo wangu, lakini leo ninakusamehe. Tuma huo ujumbe ukapate kuweza kumfikia ndugu yangu mpendwa. Kama wewe ni mama, wewe ni baba, uliyekuwa naye ni mwenza wako wa pili, mume wako wa pili, mke wako wa pili, ninakwambia fanya marekebisho. Najua unaweza ukawaza, mtumishi wa Mungu, unachoongea ni kigumu. Ni kweli ni kigumu, sikatai, lakini nakwambia usipofanya marekebisho, ile mbingu unayotazamia kuingia hautaweza kuingia.